Naam, mtazamaji wa Michael Media, leo hii tumepata nafasi ya kufika katika kusanyiko la Mbutu, na leo kulikuwa na ibada ya vijana wa kanisa jipya la Kimitume, na ibada imekwisha malizika, na tunalo bango letu hapa ambalo limeweza kubeba ujumbe, limeandikwa New Apostolic Church, yani kanisa jipya la Kimitume, Dar es Salaam, Tanzania, wilaya ya Kigamboni, ibada ya vijana, imani katika matendo, vijana katika mwendo. Ni wakati wa kutenda mema. Karibuni sana hata wakati mwingine tena. It is time to do good. Nipo hapa na vijana ambao wameweza kupata nafasi ya kushiriki ibada hii. Napenda niwaulize maswali machache. Je, ni kitu gani wamejifunza? Tukio gani limewavutia? Na mambo gani ambayo wanaona yakifanyika anaweza akafanya ibada hizi zikawa na mvuto zaidi? Karibu sana kijana.
Naitwa Atukuzwe Sadiki Kisomeko, ni muumini wa kusanyiko la Kimitume. Ibada ya leo nimependezwa sana na vitu mbalimbali, uimbaji, mashairi na mambo mengine mengine na mahubiri pia.
Je, ni tukio lipi ambalo limekuvutia zaidi kwenye ibada hii ya leo?
Mahubiri.
Mahubiri ndio yamekuvutia. Je, unaona ni jambo gani linaweza likafanyika, unadhani likifanyika linaweza likaleta chachu kubwa, vijana wakaja wengi, hasa vijana wengi wa chuo wamekuwa wahudhurii kwenye matukio kama haya muhimu na vijana wengine? Je, unaona ni jambo gani likifanyika linaweza likaongeza mvuto hizi ibada ili vijana wazidi kuwa wengi?
Naona kuwe na mambo mbalimbali, kwa mfano uimbaji wa mashairi, uigizaji na vitu mbalimbali, ili vijana waweze kutamani kila ibada ya vijana waweze kuhudhuria.
Haya, asante sana, karibu tena. Nipo na mtumishi hapa. Kwanza unaitwa nani?
Jina langu naitwa Samueli Nicholas, ni kuhani, lakini kwa sasa nahudumu katika kusanyiko la Keko.
Kama kuhani, matukio mengi ya ibada ya vijana tumeona yakiwa yanapita, ibada zimepita kadha wa kadha, na hii ndio ibada ya kwanza kwa mwaka 2025. Je, umeona ni kitu gani kimeongezeka toka ibada hizi zimeanza hadi leo kufikia hii tarehe 25 ya mwezi wa kwanza?
Kikubwa ni ubunifu ambao umeongezeka, maana kuna vitu ambavyo vimefanyika kwa kipindi kilichopita vilikuwa vifanyike. Tumeona vitu vingi ambavyo ni vipya vimeongezeka. Kuna vitu vingi, kwa mfano leo tumejifunza kuhusu mambo mbalimbali kutokana na picha mbalimbali ambazo zilikuwa zimewekwa, lakini kuna chemsha bongo nyingi ambazo zimeongeza uelewa kwetu, lakini masomo mbalimbali pia yameendelea kutolewa.
Je, ukiulizwa tukio ambalo limekuvutia leo katika ibada hii ya vijana katika kusanyiko hili la Mbutu ni tukio gani?
Mimi kuna chemsha bongo ilikuwepo ya kuna watu walikuwa wanaselektiwa au walikuwa wanachaguliwa wataje kitu fulani kwenye group la watu. Kwa mfano wengine unataje mimea, kwa yule ambaye atakosea itakiwa atoke kwenye ule ushindani, maana kuna zawadi ilikuwa imeandaliwa. Kwa hiyo kwa wale waliofanikiwa kushinda, maana kuna kila mmoja akikosea kuna kitu ambacho alikuwa anatakiwa akitaje ili ushindani uendelee. Kwa hiyo wamefanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni moja ya tukio ambalo limenivutia na lilikuwa ni zuri sana katika siku ya leo.
Je, unashauri nini kwa ibada zingine zijazo za vijana ambazo zitaendelea kufanyika katika makusanyiko mengine?
Kikubwa ni ubunifu. Watu wazidi kuwa wabunifu ili tupate vitu vingi zaidi ambavyo vitazidi kutujenga na lakini vitakuwa ni hamasa kwa vijana wengine waweze kufika kwa wingi na namba iwe kubwa zaidi tofauti na ilivyokuwa leo. Ingawa leo wamejitahidi wamefika wengi, lakini kitu ambacho kinahitajika wafike wengi zaidi.
Haya, asante sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Michael Media, unaweza kutufuatilia Facebook, tunatumia jina la Michael Yese TZ, Lakini YouTube pale tunatumia Michael Media 29 pamoja na Instagram Michael Media 29, na kushauri utufollow kwa ajili ya kupata taarifa zingine. Asante.